Moja kwa moja kutoka HQ ya Y2K Sports Arena Sabasaba mtaa wa Kota hapa hapa Morogoro, manispaa yenyewe mji kasoro bahari. Leo kipindi hiki cha kimichezo kimekuja kufanyika kwa mara nyingine. Nikukaribisha wewe mtazamaji wa Rans Online uweze kuungana nasi katika yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo kwa ufupi sana, na nikukumbushe tu, kumbuka kuweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Twitter, Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Rans Media, na pia kwenye hapo YouTube channel yetu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare matukio mbalimbali ambayo unakutana nayo. Mimi naitwa Hamadi Rashidi, mtangazaji wako, na niko na mchambuzi kutoka Rans TV Bwana Heri Kilaya ambaye tutakuwa naye leo katika tathmini fupi ya kimichezo ambayo tunayo. Shukrani kwa Sudi ambaye pia amefanikisha kuweza kufanya production ya video hii. Na hii leo moja kwa moja tunazungumzia tukio ama taarifa ya kurejea kikosini Simba Sunderland. Hawa ni mabingwa wapya wa Mapinduzi Cup 2022. Amerejea kiungo mchezeshaji si mwingine ni Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka pendwa kutokea ligi ya Tanzania. Fununu zilikuwa ni nyingi sana. Ligi imeanza, pengine Chama atarejea, watu wakahusisha yuko Mapinduzi kule, na pengine alitarajiwa kuweza kucheza katika mchezo wa fainali ambao walicheza dhidi ya Azam. Hatimaye ametangazwa kama ni mchezaji ambaye amerejea dimbani kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine, na tunaye hapa Bwana Heri, mambo vipi?
Fresh na wewe.
Safi kabisa. Tuanzie kwa hili tukio la Clatous Chota Chama amerejea. Fununu zilikuwa ni nyingi, hatimaye habari imekuwa. Ni kwa nini kwanza wamemrejesha Clatous Chota Chama? Kwa wewe unavyoitazama Simba na kikosi na strikers wake ambao wanao katika safu ya ushambuliaji, kwa nini unaona kwamba Chama amerejea tena?
Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini nafikiri tukijaribu kuangalia kwamba kwa nini Simba wamemrudisha, kwa sababu hilo ndo la msingi. Kwa sababu ukisema kwa nini, maana inawezekana Chama kwa sababu amekosa labda nafasi alipokuwa anacheza, hiyo inaweza ikawa sababu, lakini bado sio sababu ya msingi Simba kumrudisha. Lakini kwa nini Simba wamemrudisha? Ni swali ambalo unaweza kusema jibu lake jepesi. Chama amefanya vitu vingi sana Simba, na mpaka Chama anaondoka Simba, manake hakuwa ameondoka kama ni mchezaji flop, ameondoka wakati hata waliomuondoa wenyewe walikuwa bado wanatamani abaki, lakini kwa sababu unajua mambo ya mpira na sasa hivi ni professional, mtu unaangalia kwanza ile yeye mwenyewe mchezaji, mafanikio yake binafsi na yale matakwa yake na namna ambavyo klabu mnaweza mkaangalia pia namna gani mnaweza mkafaidika na mchezaji aidha kuondoka au kubakia. Kwa hiyo nafikiri Simba labda walilazimika kumuondoa Chama kwa sababu sio za ndani ya uwanja, lakini kwa sababu za kiongozi, uongozi, mapato na vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea. Lakini kwa kumrudisha Chama, manake Chama anapokuwa free, of course club kama Simba lazima arudi, lazima aje aanzie pale ambapo alikuwa amemalizia. Umeona kwamba Simba wamekuwa bora sana kipindi ambacho Chama anakuwepo uwanjani. Umeangalia kwamba mara nne zote ambazo Simba amekuwa akichukua ubingwa, umeona Chama participation yake imekuwa kubwa. Unajaribu kuangalia namna ambavyo Simba walikuwa wanapata mafanikio mengi sana kwenye mechi za ligi ya mabingwa, lakini hakuna hata mechi moja ya ligi ya mabingwa ambayo Simba mpaka hatua zote anazofika robo finali, kila utakapoongelea mafanikio yake, lakini ndani yake lazima utamuongelea Triple C Chama kwamba yeye ndo atakuwa of course ndo key ya mafanikio ya Simba. Kwa Simba Chama aliondoka, watu wengi uliona kwamba walikuwa wanajiuliza kwa nini ameondoka na kwa nini aondoke, umeshanielewa? Sasa amerudi, yupo free, of course ni lazima arudi Simba. Kwa sababu kubwa ya Simba kumrudisha Chama ni kutokana na kile Chama ambacho alikuwa amekiacha na pale ambapo Chama alikuwa ameishia, sasa wanatamani kuendelea pale ambapo walikuwa wameishia.
Clatous Chota Chama alikosa management ambayo pengine ingeweza kumshauri kumtafutia klabu nyingine kutokea barani Afrika, japo kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo ina ligi bora katika ile big top 10 ya ligi bora barani Afrika, pia Tanzania haiwezi kuiacha. Ni kwamba amerejea kule alipotoka.
Hapakuwa na nafasi nyingine ya pengine meneja yake kuona anaweza akamtafutia klabu nyingine kwamba anarudi tena kama nyuma vile, ama Tanzania bado ni ligi bora zaidi ambayo inaweza ikampush yeye kutoka pale alipoenda, na baadaye pengine tumuone hata huko Ulaya, ni pengine tutaraji pengine angeweza kwenda mbele zaidi. Kwa nini amerejea? Ni meneja amefail ama Simba ameweka dau kubwa?
Yote yanawezekana, lakini ukijaribu kuangalia umri wa Chama, of course hata Simba wakati wanamtoa Chama ilikuwa inaonekana kwamba mahesabu yalikuwa kwamba wale RS Berkane walikuja na mzigo mkubwa, na mahesabu ya haraka haraka ya Simba ni kwamba ni namna gani wanaweza kumtumia Chama kwenye misimu mingapi. Kwa hiyo unaangalia pesa ambayo imeingia, unaangalia matumizi ya huyu mchezaji ambao utakuwa nao. Je, hii pesa unaweza kuja kuipata? Ushanielewa? Kwa hiyo ukipiga hizo hesabu unagundua kwamba Simba waliona kwamba umri wa Chama ulikuwa sio mtu wa kuweza kumtumia aidha kwenye season 4 au 3 mbele, lakini pesa iliyoingia walikuwa wanaona ni pesa nyingi zaidi kwa kumuuza mchezaji. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu hasa ya kumwacha, pamoja na ubora wake, lakini unaangalia mbele huu ubora, je, atakuwa consistent kwa muda gani? Ushanielewa? Kwa hiyo kwa kuangalia hilo, maana yake unaangalia je, kwa mchezaji wa umri wa Chama sasa hivi kuanza kufikiria kwenda kucheza Ulaya, kwa sababu ukumbuke kwamba alipokuwa anacheza ni Morocco ambao kwenye ligi wapo juu zaidi ya sisi, na kama ameshindwa moja kwa moja kumshawishi mwalimu na kuwa kwenye kikosi cha kwanza, maana unagundua kwamba kuna sehemu ambayo bado Chama alikuwa amestack. Lakini hata kama meneja sasa unaangalia Simba wanamtaka Chama, unaangalia maisha ya Simba maisha ya Chama pale Simba yalivyokuwepo, sasa anarudi pale. Of course ni choice nzuri kwamba arudi pale alipoanzia ili angalau aende kukaa katika kama anaweza kuanzia pale alipoishia na mafanikio akaendelea kuendelea na akaendelea kupata kile ambacho anastahili kukipata, lakini huwezi kugambo kwamba eti sasa hivi useme kwamba hapana, Simba sio hatutaki, anataka aende Ulaya. Unaangalia kwanza umri wa mchezaji, muda gani ambao anaweza kuofa hivyo vitu na kuanza kutafuta hizo timu. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama mimi ni meneja, ni chaguo sahihi kurudi pale ambapo alikuwa bora zaidi na ambapo bado anamhitaji.
Chama akianzia pale alipoishia Simba, unaitazama Simba itakuwa ni klabu ya aina gani katika msimu huu wa 2021 2022 Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Of course huwezi kuiunderrate Simba. Of course Simba ni timu bora na hata Chama, kitendo cha kusema kwamba Chama anarudi sio kirahisi kwamba Chama unaweza kusema akaja aka click kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu unajaribu kuangalia leo mwanzo wakati wa Chama na Luis Miquissone walivyoondoka, watu wengi walikuwa wanajaribu kuangalia ni namna gani Simba wanaweza kureplace yale maeneo, wakareplace pengo la Luis Miquissone, wakareplace pengo la Chama. Of course bado wanaonekana Simba bado hawaja pata ile click kabisa ya Chama na Miquissone, lakini kidogo kidogo unaona kuna hali inarudi ndani ya Simba. Kwa mfano unajaribu kuangalia kwamba kuondoka kwa Chama na Miquissone, mtu kama Larry Bwalya, Simba walikuja kumfanya kama ndo replacement ya Chama, aweze kuwa ambaye anakuwa anacheza free role kama ambavyo alikuwa anacheza Chama. Of course bado hajaofa kile kitu ambacho alikuwa anakitoa Chama, lakini unamuona Larry Bwalya kidogo kidogo kuna kitu ana improve. Unakuja kuangalia labda pengo kama la mtu la Miquissone, wakati Ousmane Sakho anaingia Simba na mechi za kwanza watu walimuunderrate sana, wakasema kwamba Simba wamechukua kitu gani hiki, ushaelewa? Lakini unamuona Ousmane Sakho ana click, anaanza kuofa kile kitu ambacho labda unaona kuna Luis Miquissone fulani ambaye anakuja kupatikana. Kwa Chama anarudi. Je, anarudi na kitu gani? Amekaa hiyo season karibu nusu season yupo RS Berkane, anarudi. Je, anakuja na ile quality yake? Kama anakuja na quality yake, of course Chama anaweza kuja kucheza, na bado Chama ana faida kwa Simba kwa maana ya kwamba ukianzia kwenye uongozi, ukiangalia kuja kwenye mashabiki, of course Chama ana hiyo tayari ana kitu kwamba wao watu wanamhitaji. Of course kocha hawezi kugambo kuwa anamwacha Chama nje, lakini ni kocha, ukumbuke kwamba ni kocha ambaye hakuwa na Chama last season. Kocha amekuja, Chama ameshaondoka. Kwa hiyo na approach yake, je, Chama anakuja kuingia na hato yeye kocha hatotembelea yalopita, ataangalia sasa hapa, je, Chama anakuja kuofa hiko ambacho akaja kwa underrate, I mean kwa zidi hawa kina Larry Bwalya, akaingia moja kwa moja, ushanielewa? Kwa hiyo si kwamba Chama atakuwa na hiyo hali ya kwamba anapendwa tayari, hata kocha mwenyewe atapata ile vibe kwamba huyu mchezaji aliyokuja hapa ni mchezaji pendwa, of course atampa nafasi. Lakini je, atakuja kuofa kile kitu ambacho kocha anakitaka? Tayari kocha ameshatengeneza mifumo yake, tayari kina Larry Bwalya wanaonekana wanaingia moja kwa moja kwenye mifuko yake, tayari kuna mtu kama Kibu ambaye watu wengi hata watu wa Simba waliwashaanza kumuona kwamba si mchezaji, sasa hivi tayari anaanza kuimprove, wanaanza kumuona anachokifanya Larry Bwalya.
Huku kuna huyo Othman Sako, ni watu ambao wanakwenda wanatengeneza Simba yao. Sio Simba ile ya Chama na Miquissone.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba si chaguo la mwalimu wa Simba wa sasa kumrejesha Chama, pengine ameonyesha uwezo wake tu na kuambiwa uongozi ndio umeamua kumleta, japo yeye ndio kiongozi wa benchi la ufundi.
Sidhani kama ni moja kwa moja kwamba mwalimu yani chaguo lake, lakini bado haizuii kwamba mwalimu kuwa anajua kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakataa kwamba Chama ni one of the best player ambao ashawahi kucheza Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri of course, na hata mwalimu kama labda hata kama ameshawishiwa, naamini kwamba yeye kwa namna moja au nyingine anaweza pia alipata nafasi ya kuona Chama ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo moja kwa moja ni namna gani sasa Chama anakuja kumwaminisha huyu mwalimu kwamba yale ambayo ulikuwa unaambiwa kuhusu binadamu wa kuitwa Triple C ndo mimi na ndo haya.
Sawa. Kumbuka kwamba tupo Y2K Sports Arena hapa mtaa Kota Sabasaba manispaa ya Morogoro. Leo tuna mjadala wetu wa kumjadili Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C. Na kama unahitaji jezi nzuri kama hizi ambazo hii leo sisi tumezipata kutoka hapa Y2K, na siku zote huwa ndio chimbo letu, chaka letu hapa. Usisite kuja hapo, utapata vifaa mbalimbali vya kimichezo kama ambavyo unatazama. Kumbuka kusubscribe, kulike, comment, kushare pamoja na kutufuatia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.